Wale ambao bado wanahisi wana shida ya tezi dume, kama unahisi una dalili ya tezi dume, kwanza nenda kapime, kwa sababu wengine wanakuwa wana vimbe maji ambazo zina dalili kama za tezi dume. Lakini kukuondolea hofu, nenda kapime kwanza, then uje kwetu tuweze kukupatia dawa. Watu wanauliza kupima tezi dume unatumia kipimo gani? Utakapokwenda hospitali hakuna mtu anayepimwa kwa kudhalilishwa. Unapakwa dawa tumboni na wanakupima kwa kutumia ultrasound kuangalia tezi dume yako kama imeshaingiliwa na changamoto. Lakini kama umefanyiwa upasuaji wa tezi dume bado sio tatizo, tupigie simu. Tunatumia product ambayo inatoka Pakistan kuondosha lile tatizo ulilonalo. Jamani, mimi nina furaha sana. Yaani nikisema nina furaha, nina furaha kweli kweli. Huyu ni moja kati ya wateja wangu ambao nimewahudumia hapa, ni baba ambaye alipitia changamoto ya hii kitu hapa, hii hapa hii. Nimefurahi kaka umekuja, nimefurahi sana umerudi baada ya kutumia hizi habo. Hebu niambie, sitaki sura yako ionekane hapa, nataka tu sauti yako.
Sawa, mimi kwa kweli nashukuru sana kufika hapa kama mara ya kwanza kwa huduma ambayo alinisaidia, japo sikumaliza, sikuchukua dawa zote, isipokuwa kweli mwanzoni nilikuwa nakojoa mara 4, mara 5, mara 6, hata mpaka mara 7 kwa usiku mmoja.
Kwa usiku mmoja.
Kwa hiyo nilipofika hapa, kwa kweli nashukuru Mungu kwamba nikikojoa usiku kwenda kulala mpaka asubuhi, siendi tena kwa wote kujisaidia, siendi.
Hauendi tena Mhm.
Kwa hiyo maana nashukuru, ndio maana nimerudi tena mara ya pili hapa kwa ajili ya kumalizia tiba yangu ili niwe full kamili.
Kumalizia dawa zako. Na siku ile ulivyokuja hapa ukunywa maji, lakini ulikuwa unaenda washroom kukojoa.
Ndio.
Leo umekuja, umekunywa maji kiasi gani?
Nimekunywa maji karibu lita 1.5, lakini wala sijaenda chooni wala sijisikii kwenda.
Kuna wanaume ambao hawaamini kama habo zinasaidia. Unajua kwenye mitandao watu wanatangaza sana dawa, lakini zipo ambazo hazisaidii na imekuwa changamoto. Hata siku ya kwanza ulikuja hapa uliniuliza hicho kitu, nitaziaminije hizi?
Ndio.
Nikakwambia kama unaziamini tumia, kama uziamini Lakini kuna wanaume pia bado hawaamini na wanateseka sana na tezi dume.
Acha. Mimi nawashauri waamini na waje wapate matibabu hapa. Kwa sababu gani? Kwa sababu una kitu kinaonekana kabisa unakuwa na matatizo na baada ya muda unaona kabisa kwamba kinapungua. Kwa hiyo ina maana ni sehemu ambayo ni sehemu safi. Unaona bwana, isipokuwa kama mtu ambaye akili yake haifanyi kazi ndio hapo utaona kwamba mimi naonewa, naonewa, natafuta sehemu ambazo hazina issue yoyote ile. Kwa hiyo mimi nawashauri kwa 100% waje hapa.
Nakushukuru sana sana na kuombea uendelee vizuri, na sasa ndoa yako inaenda kuwa mang'anyu hata kama na miaka 60 na kitu.